Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni nesi katika hospitali ya St. Elizabeth katika kitengo cha tiba na matunzo, hususan uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Leo tutaangalia kinga na matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi. Kinga huwa tunakuaga na chanjo. Kuna chanjo inaitwa HPV ambayo ni ya kuzuia hiki kijidudu kinachoitwa Human Papilloma Virus ambaye anasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Na pia chanjo hii inapatikana bure katika vituo vya afya na mahospitali, na inapatikana pia kwa wanawake au kuanzia wasichana ambao wanakuwa wameshaanza kuona hedhi na kuendelea. Chanjo hii inapatikana kabisa na ni bure. Tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kutuwezesha kupata chanjo hii. Pia katika kinga, kwa sababu tuliona vya visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi ni mojawapo ni ngono zembe, kwamba kujamiiana, kushiriki katika kujamiiana na watu wengi bila kutumia kinga. Kwa nini tunasema bila kutumia kinga? Kwa sababu kinga ile inaenda kusaidia kuzuia kugusana ngozi kwa ngozi, ambayo ndipo inapotokea maambukizi ya HPV kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu kama ukitumia kinga inazuia, inakuwa yule kijidudu anashindwa kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo na pia tunahitaji, tunaomba sana kwamba kutumia kinga wakati wa kujamiana kwa wale ambao wanajamiana na watu wengi, ikiwezekana acha kabisa, baki na mtu mmoja na kutumia kinga pale inapohitajika katika kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Na katika matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi inategemea na hatua. Kwa hatua za awali kabisa, matibabu yanapatikana. Hata St. Elizabeth tunafanya matibabu katika viashiria vya awali vya saratani ya mlango wa kizazi, na matibabu haya ni bure, ni bure kabisa na yanapatikana hapa St. Elizabeth. Lakini kwa hatua zile ambazo ni hatua za juu zaidi, huwa matibabu yake yapo, na pia matibabu hayo inajumuisha kwamba mionzi ambayo inaenda moja kwa moja inaenda kuziua zile cancer cells ambazo ziko katika mlango wa kizazi. Matibabu mengine yanakuwa ni chemotherapy ambayo ni dawa mtu anapewa, mwanamke ambaye mwenye saratani ya mlango wa kizazi anapewa kwa ajili ya kuua zile cancer cells ambazo ziko katika mwili wake. Na pia matibabu mengine ya saratani ya mlango wa kizazi ikiwemo pia ni upasuaji. Upasuaji nikimaanisha kwamba kwa sababu tunafahamu kwamba saratani ina tabia ya kusambaa, ya kuongezeka. Kadri muda unavyozidi kukua, saratani inaongezeka na kuweza kusambaa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama hii saratani ya mlango wa kizazi imeanza pale kwenye mlango wa kizazi, itakapoongezeka inaanza kupanda, inaweza ikaendelea kupanda ikaenda mpaka kwenye kizazi cha mwanamke, na hiyo inaweza kuleta shida. Kwa hiyo kama imefikia hatua hiyo ya kwamba inaanza kusambaa kwenda kwenye mlango, kwenye nyumba ya kizazi, hapo ndipo ambapo unahitajika kufanyiwa upasuaji wa kuweza kutoa kizazi chote, kutoa kizazi. Kwa hiyo kuna matibabu tofauti kulingana na hatua ya saratani ilipofikia. Kwa hiyo matibabu hayo yanapatikana na yanapatikana kwa matibabu ya hapa St. Elizabeth tunatoa matibabu katika saratani ikiwa hatua za awali kabisa, matibabu hayo ndo yanapatikana. Lakini kama ni saratani imefikia hatua za juu, huwa tunatoa rufaa kwenda katika hospitali nyingine kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu ambayo ni sahihi zaidi kulingana na mwanamke ambavyo yuko kwenye hatua ipi. Na pia kama mwanamke ana saratani ya mlango wa kizazi, kama nilivyosema, inategemea na hatua ambayo yupo. Lakini kama ni viashiria vile vya mwanzoni kabisa, mwanamke anaweza akapata ujauzito, kwa sababu viashiria vya mwanzoni kabisa huyu mwanamke anakuwa hana dalili yoyote. Kwa hiyo anaweza akapata ujauzito na anaweza akajifungua mtoto wake katika hatua zile za awali kabisa. Lakini katika hatua zile zinavyoenda, kwa sababu kama kutakuwa kuna shida kwenye mlango wa kizazi, lazima huyu mwanamke mimba yake ule mlango wa kizazi hautaweza kustahimili kuweza kushikilia mimba kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke anaweza akapata abortion, mimba ikatoka au ikaharibika. Na pia ndo maana tunashauri sana mwanamke kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa mwaka mara moja kwa ajili ya kugundua mapema dalili.
Kugundua mapema saratani ya mlango wa kizazi ili kupata matibabu mapema zaidi kuliko kuchelewa kupata matibabu zaidi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda na madhara ndivyo yanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo karibuni sana St. Elizabeth kwa ajili ya uchunguzi huu ambao tunafanya na ni bure kabisa. Karibu sana.
Sawa. Kwa mama ambaye au kwa mwanamke ambaye anatokea ujauzito alafu akapata hiyo saratani ya shingo ya kizazi, wakati wa kujifungua inaweza kuleta shida yoyote? Unaweza uka-explain hapo?
Na kwa mwanamke ambaye ni mjamzito alafu ikatokea akapata saratani ya mlango wa kizazi, kama nilivyosema, inategemea kwamba ni hatua ipi ambayo mwanamke anakuwa amefikia. Lakini katika hatua za awali sana au kuanzia hatua za awali sana, huyu mwanamke anaweza akajifungua, lakini anaweza akapata shida kwenye mlango wa kizazi. Nikisema shida kwenye mlango wa kizazi kwa sababu kwa kuanzia ule mlango wa kizazi ulikuwa una shida. Kwa hiyo mwanamke anapojifungua mtoto ile kupita, huwa tunashauri kama mwanamke amegundulika ana saratani ya mlango wa kizazi, ni vizuri tukamfanyia njia ya upasuaji kwa ajili ya kumtoa mtoto wake salama, kama mlango unakuwa una shida tayari ya saratani, hata kama ni hatua za awali. Tunashauri kwamba huyu mwanamke afanyiwe upasuaji wa kuweza kumtoa mtoto wake katika hali ya kiusalama zaidi na pia katika kumsaidia afya yake kwenye mlango wa kizazi. Baada ya kujifungua ataendelea kufanya matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi ili aweze akakae vizuri sana. Karibuni sana.